Na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu,
Ndiyo. Ameshuka wapi? Shetani ameshuka kwetu.
mwenye ghadhabu nyingi,
Shetani usidhani ako na raha, ako na ghadhabu nyingi sana. Kwa nini?
akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Kwa hivyo shetani ana hasira nyingi kwa sababu anajua ako na wakati mchache tu. Lakini wanadamu wa Gatundia hawana habari shetani ana wakati mchache. Wanaendelea kukula raha zao kama kawaida. Hata maandiko yanaposomwa hawana haja. Kwa nini? Ajenda moja ya shetani ni kupumbaza watu mawazo yao wasilielewe neno la Mungu. Hiyo ndiyo ajenda ya shetani. Wathesalonike wa pili 4:4, Biblia inasema nini?
Wathesalonike ni wa pili.
Sikiliza ajenda ya shetani hapa Gatundia. Shetani anapanga nini?
Kila mmoja wenu ajue.
Anza 3.
3 inasema,
Wakorintho wa pili 4:3.
maana Wakorintho ni wa pili 4:3.
4:3.
Maandiko matakatifu yanasema, Lakini shuhudia, lakini shuhudia mbele za Mungu, lakini ikiwa injili yetu
Wache yasome. Lakini injili ikiwa injili yetu imesitirika, Aha.
imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea.
Kwa hivyo wale ambao wanaopotea ndio ambao hawatapokea injili ambayo tumeileta.
Endelea. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao
ambaye ni shetani, Mungu wa dunia hii Kwa hivyo shetani anapofusha fikira za watu wasioamini,
wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu.
Ndio. Kwa hivyo ni ajenda ya shetani kupumbaza watu mawazo yao ili nuru ya injili isiwazukie. Na usipozukiwa na nuru ya injili, hakika utapotea. Hakika utapotea. Na kwa sababu Mungu hataki hata mmoja apotee, ndiposa tumeleta ujumbe katika maeneo haya, kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu uokolewe na ukapate kujua kweli. Na lazima tujue wokovu unatoka kwa nani na ni nani anayeokoa na anaokoa kwa njia gani. Mwalimu wangu, nisomee kitabu cha Luka 19:10. Usikie sasa tulipoanguka dhambini, sasa ni nani anayetutafuta?